Naam, karibu katika sehemu yetu ya Ijumaa. Kama kawaida tuko kijiweni ambapo tunazungumza masuala ya michezo hususan soka. Na kama wewe ni mwepesi mwepesi wa mitandaoni, basi bila shaka ushakutana na jina Shaffih Dauda ambaye kwa kweli anaenzi sana michezo hususan soka. Ni mwepesi wa kuweza kuzungumza mambo mengi katika mitandao yake ya kijamii, na pia vile vile ukipitia pitia zile redio ambazo zinavuma kule Tanzania utamkuta ni mmoja ambaye anafanya kazi katika kituo ambacho pia vile vile ni nambari moja. Karibu sana Shaffih Dauda Kenya, na karibu katika Citizen.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Aha. Uko salama salmin?
Niko vizuri kabisa.
Uko salama sana. Pia vile vile hapa niko na redio ambayo inavuma pia hapa nchini Kenya ambayo ni nambari moja, Radio Citizen, na pia mwanaspoti wake anayevuma pia Jacob Isia. Tuko naamini kwamba show yangu ya leo nipo na watu wanaovuma, watu watajika, bila shaka tandika ulale. Una kila sababu ya kuchangia nasi mitandaoni, atasema na sisi kuweza kuzungumza. Kwanza kabisa tukianza tu, mnapokuwa umezuru nchini Kenya, umefuatilia masuala ya soka, ukiangalia tu ligi zetu za nyumbani, kimtazamo wako, tupo mahali pazuri ama tupo mahali pazuri, Shafi?
Naweza nikalizungumza kwa maeneo kadhaa.
Aha.
Ukisema tupo mahali pazuri, maana yake ni kwamba kuna malengo ambayo tumejiwekea na tunatarajia ligi yetu, timu zetu zifike. Of course kuna maeneo tofauti tofauti kwenye level ya competition, ushindani upoje kwenye ligi ya ndani, wachezaji wanaishije, level ya uweledi kwa maana professionalism ipoje, na ukiangalia hivyo kwa ndani itakupa picha ya kuangalia katika level nyingine ya nje ya mipaka. Tukishafanya vizuri katika level ya ndani katika maeneo yote, tunapata nafasi ya kwenda kushindana katika level ya nje ya mipaka, sio?
Kwa ni kwamba unasema kwamba tu mambo yakiwa mazuri kule vilabuni ni rahisi katika timu ya taifa kuweza kuwa na matokeo mazuri zaidi.
Ehe. Exactly. Kwa sababu ligi ikiwa ya ushindani, ikiwa inaendeshwa proper, manake utapata wachezaji wazuri ambao wataweza kushindana na wachezaji kutoka kwenye mataifa mengine, kwa sababu timu ya taifa ni muunganiko wa wachezaji wanaocheza ndani au kama kuna baadhi ya nchi zina fursa ya kuwa na wachezaji wanaocheza katika ligi za nje ya nchi. Kwa hiyo asilimia kubwa kwa nchi kama za ukanda wetu Afrika Mashariki, asilimia kubwa ya wachezaji wanaounda national team, timu za taifa ni wale ambao wanacheza kwenye ligi za ndani. Kwa hiyo ukiwa na ligi bora ya ndani itakuzalishia wachezaji bora ambao wakienda national team wanatengeneza national team iliyo bora ambayo itaweza kushindana na mataifa mengine.
Unaweza kuendelea, na ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumza sana na Jacob Isia, anakubali kwamba hatuwezi kuota kuwa na matunda mazuri ya timu za taifa wakati ligi zetu hazijaimarika.
Maanake mambo huwa ni mawili makuu sana. Kuna mipangilio ambayo ni ya shirikisho la soka la taifa ambalo lazima waweke misingi mizuri, lakini wachezaji wote ni kutoka na zile klabu za nyumbani pale, ndio hata wafika kucheza nje ya ligi nyingine kama ni hapa Afrika Mashariki, Afrika nzima kwa ujumla, ama hata Ulaya kule, lazima waanzie kwa klabu za nyumbani, misingi kwa namna gani. Kwa hivyo kila wakati katika mtazamo wa timu ya taifa hatuwezi ukasema kwamba labda lazima shirikisho ndilo kila kitu. Academy za klabu ziko namna gani, misingi ya klabu iko namna gani, ndio hiyo anazungumzia kwamba ligi iwe nzuri. Lakini sijajua kama amejua ya Kenya na Tanzania kilinganisha mizanini gani ndio gani.
Okay.
Na kuna swala ambapo mnapokuwa mnazungumza ambalo nimeweza kuliangalia na lipo katika nchi ya Tanzania na Kenya, na ni vyema tuweze kulizungumzia kwa sababu hapa Kenya tuliweza kuwa na kina Meddie Kagere kabla ondoke, tumekuwa na Jacques Tuyisenge. Tanzania kule kuna Emmanuel Okwi, kuna Mutambo na kumeingia Kagere hivi sasa. Vilabu vyetu vinatamba, lakini ukiangalia safu ya ushambulizi wanaotamba sio wachezaji wazawa.
Wazawa
Ni shida ambayo iko Kenya na ni shida ambayo iko Tanzania.
iko Tanzania,
Tunaweza ibadilisha vipi? Maana hatuwezi tarajia matokeo mazuri katika timu ya taifa wakati hao wakiondoka unaenda kuwakilisha nchi zao, anakwenda Uganda, anakwenda hapa, anawakilisha nchi yake.
mataifa nchi zao zingine.
Tunaweza tatua vipi hilo swala?
Umezungumza vizuri sana. Unajua kwenye soko huria la wachezaji, ukiangalia kwa miaka ya nyuma pale ilipofunguliwa milango kwamba timu za ndani zinaweza zikasajili wachezaji kutoka nje, wachezaji ambao walikuwa wanapewa kipaumbele ni wale wanaocheza nafasi za kushambulia. Na ndio ilivyo hata kwenye soka ya kidunia, washambuliaji ndio wenye thamani kubwa. Kwa hiyo ili inaweza likawa inaweza ikawa tatizo la kudumu kwa sababu ya focus ya vilabu vingi kutaka kuwa na washambuliaji bora kwenye timu zao. Na washambuliaji bora wanaamini ni wale ambao wamesha prove somewhere, kwa sababu ili uende kumsajili kwa mfano Meddie Kagere Simba, ni kwa sababu Meddie Kagere Akiwa Gor Mahia ameonyesha.
Ameonyesha. Naam.
Kwa hiyo na Simba wanahitaji kuwa na striker ambaye tayari asha prove somewhere.
Naam.
Kwa hiyo wanamchukua Meddie Kagere ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Wa Emmanuel Okwi alivyokuja Tanzania nakumbuka mwaka 2010 baada ya mashindano ya challenge ya Kampala 2009. Alikuja kama kijana ambaye alikuwa anachipukia, lakini bahati nzuri Tanzania ilimpenda na akaperform. Kwa hiyo akatengeneza misingi ya kuaminika hasa kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo maana amekuwa akitoka akiwa na option ya kurejea kwa sababu tayari alisha prove nyuma, wanamchukua. Sasa nirudi kwenye majibu ya kuona namna ya kutatua hili tatizo.
Kutatua. Naam.
Nimejaribu kuelezea kiuhalisia, inaweza kaa ngumu kwa sababu ya mazingira halisi yalivyo kwenye market, si ndio? Sasa namna ya kutatua, kwanza alizungumzia issue ya kutengeneza miundombinu katika misingi ya kuboresha mifumo ya youth katika nchi zetu. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inahitaji kuangaliwa kwa jicho la ukali la ndani.
La ndani.
Kwa hiyo sisi hatuna mifumo ya kuzalisha wachezaji wazuri kwa ujumla wake. Ndio maana sasa tunalazimika kwenda kununua wachezaji nje. Sasa hivi sio tu washambuliaji ndo wako wengi kwenye hizi timu. Wewe ukifuatilia utagundua pia hata maeneo mengine, kwenye hata maeneo kama ya defense bado tuna wachezaji wengi wa kigeni. Timu kama Simba kwa mfano. Simba ina, ukiangalia ile safu yake ya ulinzi, ukiacha ile department ya goalkeeping ambayo ina magolikipa wote wa Tanzania.
Naam.
Kuna Gyan anatoka Ghana ambaye mechi ya juzi, si ndio? Kuna nimeona siku hizi yule Mohamed Hussein amecheza, amechukua nafasi ya Asante Kwasi. Ni pia anatoka nje, defender. Juuko Murshid ni central defender anatoka Uganda, sio? Pascal Wawa ni central defender anatoka Ivory Coast.
Naam.
Nimeona kuna mtu mwingine sasa hivi Simba wamefanya medical jana, anatoka Ivory Coast. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba kuna wachezaji wengi wa kigeni wanazidi kuingia, wanachukua nafasi ya
Wa kigeni ambao wanachukua nafasi kuingia katika vilabu vyetu tajika. Na nafikiri ni swala ambalo ni tatizo, lakini limekuwa ni vigumu kuweza kuteguliwa. Maana watu wanakuambia mnapozungumza kwamba wengine wanakuja, pia sisi tunazungumza kwamba kina Olunga ambao wameweza kwenda zao nje kwenda kucheza vilabu vya nje, kina Wanyama wameenda kucheza, kina Mbwana Samatta wameenda kucheza nje, kumaanisha kwamba kuna watu wanaanza kujitetea kwamba ukiwa mzuri huwezi kuzuia klabu kuweza kucheza mchezaji mzuri.
unatoka.
Lakini vipi kwetu tutaweza kuona vipaji ambavyo kama alivyosema ni vizuri na tuweze kuviimarisha kwa kesho na kesho kutwa?
Naam, Rashid. Vizuri sana, ametoa mifano mingi sana kama hiyo akizungumza kina wakati wa kina Kipre Cheche, kina Pascal Wawa, hao wote kina Juko, na nafurahia. Lakini balance inafaa kwa mahali pamoja Rashid, kwamba hawa wachezaji ukiangalia soko lile ambalo limetoka upande wa Afrika Magharibi alivyotaja mifano hiyo mingi, ni kwamba Afrika Magharibi imewekeza sana katika klabu za kwa misingi ile. Kwa hivyo wana watu ambao wanatoka kienda nje ya bara Afrika na wengine ambao wanataka wasazwe barani Afrika na watoke ligi zao za nyumbani. Kwa mfano kama ni Ghana, utapata kwamba timu ya taifa ya Ghana yenyewe karibu wachezaji wote ni wa Ulaya. Lakini wale ambao wanabaki hapa nyumbani, wengine kule Ghana watafuta pato kwingine. Afrika Mashariki klabu kubwa Simba, Gor Mahia ikipata wanapata ni mahali pazuri papato. Kwa hivyo swali linafaa kuwa hapa Kenya kwa mfano ama Tanzania, wetu wale wachezaji ambao tunacheza, tunachukua muda gani kuzalisha striker mzuri kwa katika kipindi cha kama miaka miwili mitatu? Kwa mfano, nitoe mfano mzuri wa Tanzania, John Bocco. Tangu nianze kumsikia akiwa ndiye anaongoza katika kule kushambulia, imekuwa ni miaka mingi sasa. Unashangaa atatokea mwingine yupi ambaye atampatia ushindani katika kipindi ambacho ni cha karibuni. Mark Ngasa alikuja kidogo hakukaa sana, akatoka kidogo, ulimwengu si sana vile. Kwa hivyo kama ni Kenya pia tuulize kwa mfano, licha ya kwamba tunauza kule nje upande wa Ulaya, lakini wengi wangapi tunazalisha katika kipindi kifupi miaka miwili mitatu, tuseme kwamba tuko na Oliech ametokea, tumekuwa na Olunga ametokea, hawa kina Mazembe wamebukia. Yani kusiwe na ukavu wa kipindi kirefu cha kupata hao ambao ni wazuri.
Kwanza wachezaji, nilikuwa nafuatilia kwa karibu, maanake ni mtu mimi napenda michezo na huwa sibagui mtu yoyote akiwa nchi fulani. Kama ni mtu ambaye anafuatilia michezo, mimi humfuatilia kwa karibu, maanake unaambiwa katika tasnia hii unajifunza kwa kila mtu. Niliweza kuona kauli alikuwa aliweza kuitoa Shafi baada ya Taifa Stars kwenda kufungwa bao moja, na nikisoma kwa utaratibu zaidi alipokuwa anatoa ushauri, hakuwa anamlaumu, lakini anatoa ushauri kwa mkufunzi Emmanuel Okwi. Ulikuwa unazungumza unasema kwamba lazima
Amunike.
Amunike.
Amunike, lazima tufike mahali tukubali kwamba timu ya taifa Lazima ijengwe na vilabu ambavyo vina ushindani mkubwa katika taifa.
Kabisa.
Na ukazungumzia kwamba ukatoa ushauri kwamba jinsi wangeshirikiana wachezaji nyota kutoka Yanga na Simba wangeweza kumsaidia Amunike kuweza kupata matunda mazuri. Ni swala ambalo hapa Kenya limekuwa likijadiliwa sana. Pia Wakenya wanasema kwamba Harambee Stars sio Gor Mahia na FC peke yake. Lazima mshuke mwende vilabu. Kwamba kauli yako na kauli zina kidogo zinakinzana. Falsafa yako uliweza kuilinganisha na yanayofanyika kule katika timu ya Hispania, Argentina na kadhalika. Unadhani kwamba hiyo ndio njia ambayo tukiifuata tutakuwa na timu za taifa zitakazotisha zaidi katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la mataifa bingwa barani Afrika na kufuzu katika kombe la mataifa, kombe la dunia?
La dunia. Kuna njia tofauti. Unajua sisi kwenye ukanda wetu wa CECAFA tunatamani sana kuona timu zetu za taifa zinashiriki kwenye mashindano makubwa, Cup of Nations. Nafikiri mwaka huu inawezekana kwa mara ya kwanza katika historia, kama ikimalizika vizuri mechi za mwisho Machi, Tanzania ikipata matokeo na Uganda atafuzu. Uganda ashafuzu. Kenya is almost in, sio? Kwa hiyo katika hizi nchi tatu ambazo ni majirani Afrika Mashariki, kwa pamoja zinafuzu kwa mashindano ya AFCON, itakuwa ni jambo jema la kihistoria.
Afrika Mashariki.
Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuongezeka kwa idadi ya timu kutoka kwenye mfumo wa zamani. Zamani zilikuwa 16, sasa hivi zitakuwa 24.
24.
Kwa hiyo ongezeko na mara limetoa nafasi kwa timu zingine ambazo zilikuwa zinakosa na zinaweza zipate nafasi ya kuingia, si ndio? Lakini sasa ukirudi ile ushauri wangu wa siku ile, ili uwe na uhakika wa kufuzu mfululizo, kwamba kama unavyoona Egypt, mfano Egypt au
Al Ahly na nini.
yani timu zao za taifa zile, kufuzu kwa AFCON sio story, ila ikitokea siku hazijafuzu it's a big story. Ni kinyume na sisi huku, tukifuzu ni story kubwa, kwa kutokufuzu sio story, ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida
Sasa why hawa wamekuwa
na consistency fulani.
na consistency fulani ya kufuzu? Ni kwa sababu walitengeneza misingi mapema na wakavumilia kwa muda fulani ili waweze kupata matunda.
Naam. Muda fulani.
Ni sasa unavyopanda mbegu, sio? Unavyotaka kwa mfano unataka tunda mpapai, labda papai, lazima ulipande proper, uipalilie, utafute mbegu, utafute mbolea, utunze liende vizuri, na afya, afu litoe mapapai mengi uweze kuyatumia. Hii it takes time, si ndio? Tofauti na mpapai ambao unaota tu kwa bahati mbaya, sio? Unaweza kaota tu bahati mbaya na ukapata bado, lakini hiyo umeendelea vizuri.
Shafi, nimemwelewa kwamba tunapata matokeo mengine mpaka sisi wenyewe hatujaamini kwa sababu ulikuwa hatujajipanga vizuri.
Kwa hiyo utapata, hatujajipanga vizuri, ni ya kushtukiza.
Ni ya kushtukiza tu.
Lakini Rash, kuna swala fulani ambalo labda linakinzana na hali halisi ya mambo ambayo yako hapo. Kwa mfano, awali kidogo tumezungumza kuhusiana na vile ambavyo baadhi ya klabu zetu kubwa nchini Kenya na kwa mfano Tanzania zina sheheni majina makubwa ya mataifa jirani, sio wachezaji wa pale ndani kwa ndani. Kwa hivyo kwa mfano ukiangalia katika safu ya ushambulizi upande wa timu ya Simba utamwona sana Kagere tunamzungumzia kwa sasa, na Okwi hao ni wageni tayari.
Kagere na Okwi
Na kwa hivyo katika falsafa yake ambayo tunazungumzia kwamba tujenge timu zetu za taifa kwa klabu ambazo zile zinajulikana.
wa ndani.
Kwa mfano kama ni Tanzania tuzungumzie Simba na Yanga kwa mfano. Kama ni hapa Kenya AFC Leopards na Gor Mahia. Utafika mahali utashangaa kwamba kwa mfano katika Gor Mahia utapata kuna wengi ambao ni wa kigeni. Ukiwatoa wale ubaki pale nyumbani unakuwa ni mfupa ambao hauna nyama. Kwa hivyo kidogo kocha atakuwa na kipindi kigumu kuhakikisha lazima awe na wachezaji ambao ni wa Simba na wa Yanga pekee yake ukijenga timu. Lakini mtazamo mkubwa ambao umesema ni kwamba mataifa kama ya Misri kuna wakati ambapo ilikuwa kabla wajenge wachezaji kama kina Ahmadi Salah sasa hivi ambao wanang'ara sana kule upande wa Europa, ni kwamba walikuwa unakuta timu kubwa karibu yote ina wachezaji wa kama zile Zamalek, Al Ahly vile vile. Lakini wao hawakuwa na ile sera kutoa sana wachezaji nje kwa zile klabu. Kwa hivyo unakuta kwamba wamezoeleana sana kucheza pamoja katika kiwango cha klabu, katika timu ya taifa inakuwa ni rahisi tu sana.
Rahisi.
Lakini katika mchanganyo wetu huu wa Gor Mahia na AFC, Simba na Yanga zikiwa na wageni wengi sana, hawa wachezaji wa hapo ndani wa taifa hawataweza kusaidia sana katika ile timu ya taifa.
Yaani ile mimi nilikuwa nazungumzaje ile game ile kwamba kwa sababu ile mechi ilikuwa ni lazima Tanzania ashinde, alikuwa matokeo tu ashinde ile mechi na Lesotho.
Dhidi ya Lesotho.
Kwa hiyo kama uliona mimi mawazo yangu ilikuwa ni kwamba kwa sababu ili kumrahisishia Amunike, yes, ndio maana kwa sababu ukiangalia ile timu yetu ya taifa iliyocheza na Lesotho ilikuwa na wachezaji wengine ambao ndio walikuwa wanacheza mechi ya kwanza national team.
Utafute wachezaji ambao washazoeana tayari.
Kwa mfano yule alicheza fullback ya kushoto Alisonso, Ilikuwa mechi yake ya kwanza anaanza national team. Kwa hiyo katika mechi crucial kama ile, kwa kumpa nafasi kama ile unaweza unampa pressure na vitu kama.
Changanya.
Kwa hiyo maana nikasema kutokana na zile rasilimali chache zilizopo, angechukua wachezaji wawili ambao wanacheza Simba. Nilimzungumzia
Maanake hapa niko nao unatoa unasema kama kiungo cha kati, ulikuwa unasema unataka Mkude na Erasto Nyoni.
na Erasto Nyoni
Katika uchezeshaji uko unasema Faisal Ajibu yule wa Yanga.
Ajibu,
Ushambuliaji Kichuya, Boko wa Simba.
Boko,
Nasema kwamba hiyo zingesaidia kwa sababu tayari wana mwingiliano kuanzia mazoezini na katika mechi kama ile ya kuweza kuamua.
wanafahamiana, wana mwingiliano,
Na bila shaka tunafuatilia kwa karibu. Tunazungumza mengi zaidi katika masuala ya soka tukiwa na Shafi Dauda na pia vile vile Jacob Isia.
Umeelewa?
Na alikuwa akieleza, Shafi alikuwa anaeleza jinsi ambavyo mipira ingeletwa. Alikuwa anasema kwamba kwa mipira ya krosi ni Kichuya, Boko, Msuva. Anasema pasi fupi fupi ni Faisal, Ajibu na Mkude, kumaanisha kwamba alikuwa amefanya uchanganuzi wake kwa kina, na akasema kwamba ni ushauri ambao unaenda sambamba ukiangalia na mambo yanavyofanyika katika nchi zile nyinginezo. Ukiangalia tukimjua Mohamed Aboutrika, watu kwa kumjua ni nani, lakini alipokuja na akatamba bara Afrika alikuwa anatoka club tu ya nyumbani na mwisho wa kwisha akaweza kutamba zaidi. Tuwaweza kutumia wachezaji wa nyumbani ambao washazoeana katika mechi za kuamua, maanake zile afua ni mbili tu, kufa kupona, kwa hiyo usiweze kubadilisha.
Kupona.
Na kitu kirudi tutaweza kumuuliza pia Shafi na Hisia kwamba mbona wachezaji wa Kenya wakija Tanzania huwa hawatambi?
Swali zuri.
Mechi 6 7 narudi nyumbani. Ni kina Shafi ndo ambao watupi mapokezi mazuri ama ligi za kule zina ushindani zaidi? Mengi ni baada ya muda usio mrefu.